Juto la penzi, juto la penzi, feel it in your bones. Juto la penzi, louder than
Yule mtoto nikimpata mie. Yesu we. Haki ya Mungu nakwambia, ule mtoto nikitoka hapa kwa hii shamba, ilikuwa nipite kwao. Nipite kwao lole. Mnyakampala. Mnyakampala eh. Nikitoka hapa. Sasa naambia wale wa jamaa kama Mnyakampala amekuja. Na niwaambie wote kabisa kama mwenye Kampala amekuja. Na amekuja na litoto. Na hili litoto napasha nilimiliki mimi. Hakika. Mimi ndo hakika. Mtoto kwa wangu.
Moyo wangu ni shamba la mawe.
Bibi, sasa tunaniambia tunafika. Tunafika hatufiki baby.
Nyumbani tumeshafika, kwa hiyo dakika moja
mbegu za upendo hazikui hapo. Nilikimbia kivuli cha jua, sasa baridi imenikamata. Aliyekuja na dhahabu nilisema hapa.
Tayari tumeshafika.
Tumefika?
Ndio, nyumbani hapa.
Bibi, hapa?
Ndio. Hapa ndipo nilipozaliwa. Hapa ndio nilipokomalia. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani.
Bibi, yani tunaishi hapa?
Yeah. Kwani kuna kasoro?
Hapana baby.
Yeah, hapa ndio nyumbani. Hata kama unapoona ni pachafu, lakini nitapafanyia usafi. Patakuwa tu vizuri.
Hapana, aliyefika na moyo safi nilimpuuza. Sasa niko hapana, kivuli changu peke yangu. Sasa najutia ili juto la penzi, juto, juto. Juto,
Baby, kama nilivyokuambia hapa ndio nyumbani. Na taratibu utazoea. Amsara. Ji.
Yeah.
Naona kama ndani kuna chakula. Na mazingira naona kama ingali machafu sana. Kwa hiyo itabidi niende nikalete chakula, niende niangalie si nitatengeneza mazingira humu ndani.
Ila usichelewe kurudi baby.
Siwezi nikachelewa. Na kuachaje na hujazoea humu ndani?
Ila panatisha baby wangu kiukweli, ya maisha siyawezi.
Utazoea tu. Kwa dakika 15 narudi.
Kipoa. Bye.
Bye.
Jamani, nilifikiria eti ni sehemu ya hatari, kumbe mazingira yenyewe ndio haya makubwa haya. Maisha mimi siyawezi kiukweli. Hii ni pachafu. Nyumba yenyewe haina hata mabati. Yaani matundu kila sehemu. Ila nimeshapenda, nitafanyaje basi? Kuvumilia tu.
Call me Waluva, niaje nempenda ye anipendi, nisiyempenda yeye ananipenda. Nilimsubiri sana arudi mapema, ila amerudia mowa. Kila aliyenipenda mimi nilimkataa, sasa najutia ili juto la penzi langu ni juto la penzi, juto, juto. Moyo wangu ni shamba la mawe, mbegu za upendo
Siku hapo
Safi. Kupe nini? Ya ngapi? Njoo hapa ni 500 moja.
sasa baridi imenikamata, aliyekuja na dhahabu nilisema hapana, aliyefika na moyo safi nilimpuuza. Sasa niko hapana, kivuli changu peke yangu. Sasa najutia ili juto la penzi, juto, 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 juto.
Ah, kaka Wembe.
Ah, Brenda huyo.
Za saa hizi?
Salama. Ko presha?
Niko fresh.
Ya unataka nini?
Ah, nyanya ni ngapi?
200 hapa. Hapa 500, hapa 600, hapa 400.
200. Vitunguu navyo?
Vitunguu 200 hapa. Nipatie nini?
Ah, nipatie tomato mbili na vitunguu viwili.
Ah. Haya.
Ah, asante.
Asante. Ya karibu tena.
Ah! Ah!
Bobo.
Wewe! Mama! Mume!
Ah, na wewe bana.
Kaka, hadi kushika manyanya sana unanipiga hivi nasikia nimeumia.
Ah, baba wewe unaanza kuzingua wewe.
Ah! Kaka, mimi naona pana baki moja tu.
Ah, na wewe 1000. Ah, niko.
Mimi sitaki vitu vingi vingi. Chukua hii.
Ah, wewe na no.
Ina neno na hii.
Nakubali kabisa wewe.
Weka kimya.
Wewe.
Weka kimya.
Ah, nakubali sana ndugu yangu.
Mimi nikubebaga tu.
Ya tajiri.
Ah, weka. Weka tu. Unataka koma.
Tajiri. Ah, walai. Leo unanifurahisha sana kweli.
Pilipili kwa wapi?
Pilipili 500.
Moja ngapi hivi? 500.
Ya.
Mimi nabeba mbili.
Ah, nakubali sana ndugu yangu.
Wewe. Tuko wote.
Sawa.
Wewe hutaki wembe?
Wembe huyu.
Pambana.
Sawa, nakubali Bobo.
Nenda kutengeneza vitu.
Karibu tena.
Sawa kaka.
Sawa, nakubali. Karibu tena.
Tuko wote.
Sawa sawa sawa.
Oyo.
Ya.
Kazi njema.
Haya.
Mama nitilie.
Ah, wewe baba unaanza.
Za saizi.
Ah, salama.
Vipi unauzaje hapa?
Hapa ni 200, 500 hapa. Hapa ni 700. Hapa 600.
Oh.
Hapa moja ni 1000.
Okay. Ntilia hapa kwa 1000. Matunguu?
200 200 hapa moja.
Hesabia tu chia vingi, chia vingi.
Tajiri, tajiri.
Hapa.
1000 hapa.
Weka vyovyote.
Na ingine.
Weka na hii. Na hii. Weka na hapa.
Niweke ngapi bosi?
Unahesabia lakini?
Ya.
Chia tano.
1, 3, 4, 5.
Okay. Hela
Hela 10,000.
10,000.
Asante sana bosi.
Okay, nipe mfuko.
Niwe Kampala. Karibu bana.
Ya, starehe. Sijakufahamu bado. Nani mwenzangu?
Wembe.
Wembe.
Na wewe.
Ah, Wembe. Nimekukumbuka rafiki yangu. Long time sijakuona kabisa.
Karibu. Kabisa, sinaona mambo yangu tena. Ni ya sokoni sokoni tu.
Yaani umeacha kilimo ukakuja.
Ah, tayari nishachana nayo kama tu nije tu. Unaona tena.
Ah, big up sana bro.
Ya.
Kwa sababu utafutaji kila siku anapata.
Sasa umekuja lini?
Ah, mimi sasa hivi ndio nimefika.
Sasa hivi.
Yeah.
Ah, jameni.
Ah, nipatie mzigo wangu basi.
Nategemea utakaleta mambo mazuri huko.
Ah, nimeleta mambo mazuri.
Karibu.
Lakini tutaonana.
Ya. Ya.
Chukua itakusaidia.
Asante sana. Naona kukubali sana wewe.
Okay, rafiki yangu.
Sawa, ya, tuonana.
Tuko wote.
Ya, nitakuja leo kucheki huko kwako.
Karibu sana.
Ya, karibu. Ah, ni vizuri.
I saw the sun break through the rain, dancing wild like it had no.
Hodi hapa. Kaoji hapa.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Butros umekuja?
Yeah.
Ah, karibu.
Asante. Sasa hizi?
Salama.
Kwema? Ah, kaka Waluva yupo?
Hayupo.
Ah, japokuwa sijamkuta ila nimekukuta wewe.
Karibu lakini tuko nakula.
Ah, nashukuru, nashukuru kabisa.
Kaka Butros, unajua sio vizuri kuja kwa watu alafu unakataa kula.
Haina shida. Nitatumia hata ingine siku lakini.
Haya.
Ah, nikuwaza na kusubiri wewe.
Mdogo wangu mimi nimeshiba hapa. Wewe malizia tu.
Tunaweza tukaongelea basi pembeni.
Hamna shida.
Ah, ndio.
Mnyakampala.
Subiri, subiri kidogo. Ah, Gabriel.
Ah!
Ha, Gabriel ni wewe?
Ha! Ni mimi.
Yaani nina miaka 3 sijakuona. Ah, kumbe upo.
Mwanangu umebadilika.
Nimebadilika vipi? Si mambo ya kawaida haya.
Umeshika simu hapo. Ah, Nyakampala.
Simu ya kawaida hii.
Kawaida wapi mwanangu, hii kubwa hii ujue.
Ah, vipi habari ya kijiji?
Tuendelea salama tu.
Naendelea na kilimo.
Ehe, ndio kazi yetu tunayo hiyo.
Ah. Yaani mimi kwenda mjini ni kwa sababu nimepinga mambo ya kilimo.
Eh. Eh.
Yaani kila siku kwenda kilimo.
Ah.
Asubuhi kilimo, usiku kilimo. Nikasema si, haya sio maisha.
Mwanangu unanukia marashi. Na jinsi na mimi nanuka hivyo hivyo.
Ah, na unataka marashi?
Nataka na mimi pia.
Nitakupa.
Mwanangu unajua nilipokuona tu kama vile huyu mtu ni Kampala huyu au sio? Ile mwanangu nikifikisha habari kwa Mary. Haki ya Mungu sasa hivi anafika kwako.
Ah, Mary. Lakini kikubwa nimekuja nimeoa.
Unasema nini bro?
Yeah, mimi ni mume wa mtu.
Acha utani mwana Mnyakampala. Unajua siwezi nikamina kwa sababu bwana dada yangu mazoea ilikuwa karibu sana na nilikuwa najua kuwa mnapendana sana.
Gabriel, mimi ni mwanaume. Na kwenye hichi kijiji kuna wanaume wengi sana ambao unaweza kumuoa Mary. Ni mwanaume. Na katika hiki kijiji kuna wanaume wengi ambao wanaweza kumuoa Mary. Kwa mimi ni kizuizi cha kumuoa Mary.
Mimi najua kuwa Mary anakusubiria wewe.
Gabriel, mimi nina mke na tayari uko ndani ya hichi kijiji. Kwa hiyo unafikiri nitafanyaje? Kisicho riski hakiliki. Kwa hiyo bro, nimechukua maamuzi yangu na ndio nimeyapenda. Kila mtu utafuta njia anayependa.
Wewe Mnyakampala, mbona sikuelewi?
Huwezi ukanielewa. Unanipotezea muda na mwai mke wangu.
Itakuwa umechanganyikiwa wewe bro. Itakuwa umechanganyikiwa wewe. So jinsi ninavyojua mimi, wewe na dadangu hamwezi mkaachana kamwe.
Unanipotezea muda. Kwa heri.
Eh?
Tutaonana.
Shut! Ya Kampala kudadeki zako wewe. Yaani ndio umeamua kumwacha dadangu, si ndio? Namuongezea maumivu tena. Tutakutana siku moja.
Ili juto la penzi langu ni juto la penzi, juto, juto, juto. Moyo wangu ni shamba la mawe, mbegu za upendo hazikui hapo. Nilikimbia kivuli cha jua, sasa baridi imenikamata. Aliyekuja na dhahabu nilisema hapana, aliyefika na moyo safi nilimpuuza. Sasa niko hapana, kivuli changu peke yangu. Sasa najutia